Kuna kitu ndani yako ambacho kinakufanya usiwe wa kawaida. Kuna hazina. Wewe unauangalia udhaifu wa mwili wako, lakini katika udhaifu huu wa mwili wako Mungu ameweka hazina ndani yake. Kuna kitu ambacho dunia hii inasubiri na Mungu amekiweka ndani yako. Unajuaje wewe ndio Mwokozi? Unamwona Mungu alivyomtumia Samsoni kwa mambo makubwa. Amefungwa, amekamatwa, amewekwa kwenye mji, amewekwa ndani. Usiku akaamka, akatoka, akaenda kwenye lango la mji, sio lango la nyumba. Akachukua geti la mji, akalibeba, akaliweka mabegani, akalipeleka mlimani, na ili jamaa likatembea likaondoka. Lakini sasa usinzi. Ni namna gani tunaishinda hilo? Cha kwanza, tunahitaji ufahamu. Tunahitaji kujua. Jua madhara ya usinzi. Jua kila ambacho Mungu amesema kwa habari yake. Tumesoma hapa kwamba usinzi utakupa jeraha na utakuvunjia heshima. Ninaamini ukijua hili, wakati unajaribiwa utakumbuka. Utakumbuka heshima yangu. Utakumbuka fedheha isiyofutika. Utakumbuka. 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 Ndio maana ni muhimu kujua. Amesema kwenye Mithali hiyo 6 ule mstari wa 32, anasema hana akili asinie na mwanamke. Nikaona katika wajinga, nikatambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Ukisoma mpaka mstari wa 27 utaona huyu kijana asiye na akili alivyoraruliwa na kuliwa na usinzi kwa sababu hakuwa na akili. So inamchukua mtu ambaye hana akili kuzini na mwanamke. Lakini ukijua, ukiwa na maarifa ya madhara ya usinzi, utasema hapana. Namba 2, linda moyo wako. Cha kwanza unahitaji maarifa. Namba 2, linda moyo wako kutokana na mawazo ya zinaa. Linda moyo wako. Mithali 4:23. Mithali 4:23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako. 24 anasema kinywa chako na ukaidi ukitenge na midomo ya upotovu iweke mbali na. Mstari wa 25 anasema 25, macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Wana wa Mungu nisikilize. Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya jamii, angalia vizuri mambo ambayo una watch, vitu unavyoviangalia. Na usikiliza, kitu kinapoingia kwenye moyo wako, unakosa control nacho. Lazima ulinde kitu kinachoingia katika moyo wako. Mithali 25:28, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Lazima udiscipline, udhibiti cha kuingia. Ndio maana tumeambiwa tulinde moyo wetu. Vitu unavyotazama, vitu unavyosema. Watu hawajui ya kwamba ukianza tu kuongea na mwili wako unaanza kuwezeshwa kufanya kile unachokiongea. Linda kinywa chako na haya maneno machafu. Wana wa Mungu, tulinde mioyo yetu. Kwa sababu tukiruhusu takataka kuingia, huu moyo utakutolea takataka. So mawazo, unaweza kuwaza chochote, lakini usiruhusu hayo mawazo yaje yatengeneze kioto kichwani pako. Shake your head. Shake your head. Wengine mawazo yanakuja tu, alafu nasema hayo mawazo, alafu naendelea kuromance nayo tu. Muda sio mrefu utaanza kuona Mungu unakupeleka mahali penye unawaza. Kama unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Linda moyo wako. Linda. Namba 3, kimbia. Kimbia, mtu wa Mungu. Anasema kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kimbia zinaa, tumesoma hapa. Kuna dhambi nyingine unakemea kwa damu ya Yesu. Kemea roho ya uongo.
Roho ya wizi, fire! Niachie kwa damu ya Yesu. Roho ya wizi. Lakini zinaa au kemei, unafanya nini? Unakimbia. Kimbia. Wewe unataka kusimama kwa damu ya Yesu. Tena unavyosema kwa damu ya Yesu ndio inaongezeka. Ndio capacity ndio inaongezeka. Maandiko yanasema kimbia mama. Kimbia. Run. Sema amina. Timotheo wa pili 2:22. Kimbia. Kimbieni zinaa, ametuambia pale. Timotheo wa pili 2:22. Anasema nini? Lakini ikimbieni tamaa ya ujanani. Kafuata haki. Kimbia. Na mwisho kabisa, jilinde na marafiki wabaya. Maana marafiki wabaya. Mithali 13:20. Marafiki wabaya jilinde nayo. Enenda pamoja na wenye hekima, utakuwa mwenye hekima. Shauri la wapumbavu, maandiko yanasema, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.